Wana Simba, wana Simba, ubaya, ubaya, ubaya. Ndugu zangu wana Simba wa Ruangwa, awali ya yote kwanza tuanze kwa kusalimiana assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninayo furaha kubwa hii leo kuja hapa kuzungumza na wanasimba wenzangu wa Ruangwa, kupeana mawili matatu kuhusiana na maendeleo ya Simba yetu, lakini vile vile kuonana na kusalimiana. Huu umekuwa ni utamaduni wetu tunapokwenda sehemu, badala ya kujichimbia tu hotelini na uwanjani, tunakwenda kuonana na wanasimba wenzetu kwenye matawi yao, kwenye maeneo yao, ili mradi kufahamiana, lakini kama haitoshi kupeana mawili matatu kuhusiana na timu yetu ya Simba Sports Club. Timu yetu iko hapa tangu jana, tunamshukuru Mungu tumefika salama, na jana tukafanya mazoezi katika uwanja wa shule ya Wonder Kid, na leo tunakwenda kufanya mazoezi yetu ya mwisho katika uwanja wa Majaliwa, na kesho Jumatano tarehe 19, Mwenyezi Mungu akituamsha salama, tunakwenda kwenye mchezo wetu dhidi ya Namungo FC. Ndugu zanguni wana Ruangwa, ndugu zanguni wana Simba, tuna kibarua kigumu kesho dhidi ya Namungo, lakini tunayo imani kubwa tutakwenda kupata matokeo kutokana na ubora wa timu yetu. Kwa misimu miwili mfululizo tumekuwa tukiwapa majonzi wana Ruangwa kwa timu kuja hapa na kuambulia sare mara mbili mtawalia. Lakini mechi ya kesho ninawahakikishia hapa wanasimba wa Ruangwa na wanasimba wa Tanzania kwa ujumla ya kwamba mechi ya kesho ni mechi ambayo kila mwanasimba wa Ruangwa atafurahi baada ya dakika 90. Simba hii tuliyokuja nayo safari hii ni Simba ya tofauti sana na Simba tulizokuja nazo misimu miwili iliyopita. Simba hii tuliyokuja nayo safari hii kwanza imeongezeka ubora, lakini pili umakini wa viongozi wenu umeongezeka maradufu kwenye kuuendea huu mchezo. Na ndio maana tunatamba kifua mbele ya kwamba tuna uhakika wa 100% kupata ushindi siku ya kesho kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Studio.
DJ usiwashe mziki mpaka tumalize ndo utawasha tucheze. Kwa hiyo ndugu zanguni, aina ya timu tuliyokuwa nayo safari hii na ubora tuliokuwa nao safari hii, mwana Ruangwa usikae kinyonge wala usiwe na wasiwasi hata kidogo. Tuko hapa kwa kazi moja tu, kazi ya kuchukua ushindi mbele ya Namungo, na kazi hiyo wala sio kazi ngumu kwa Simba hii ya Fadlu Davids. Uhakika wa kuchukua alama tatu kesho ni wa 100%. Jukumu letu sisi kama wana Ruangwa ni kuja kwa wingi katika uwanja wa Majaliwa bila kujali ya kwamba mwenyeji ni Namungo, lakini sisi hatuna ugeni wala wageni. Sisi ndiyo wenye hii Ruangwa, sisi ndiyo wengi kuliko Namungo. Jukumu letu la msingi kesho, kila mwana Ruangwa kuamkia uwanja wa Majaliwa, twende tukatimize azma yetu ya kuchukua alama tatu. Msimu huu ndugu zangu wana Ruangwa, tumedhamiria ubaya ubwela, tumedhamiria kuchukua ubingwa, na insha Allah Tutachukua ubingwa, na mnyama anapotaka kuchukua ubingwa hawezi kuzuiliwa na Namungo hata siku moja. Hatuwadharau Namungo, hatuwachukulii poa Namungo, lakini ni muhimu wakatambua ya kwamba hii ni Simba Sports Club mpya kabisa ambayo hata wao hawaifahamu. Watakwenda kuiona kesho uwanjani, watakwenda kuishangaa kesho uwanjani. Hakuna namna yeyote ile. Mnyama anataka ubingwa, mnyama anataka alama tatu, alafu eti akazuiliwa na vijana wa Namungo. Tutapambana nao, tutahangaika nao, lakini mwisho wa siku mnyama ataondoka na alama tatu. Ndugu zanguni wana Ruangwa, msimu huu Simba hakuna chochote tunachokihitaji zaidi ya ubingwa wa ligi kuu ya NBC, zaidi ya ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB na kuvuka hatua ya robo fainali kwenda hatua za juu zaidi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Na malengo yote hayo niko mbele yenu wana Ruangwa kuwaambia kwamba malengo yote hayo yatakamilika kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, yatakamilika kwa ubora tuliokuwa nao. Hakuna kiumbe yoyote atakayezuia Simba safari hii asitimize malengo yake hayo. Ndugu zanguni, yote haya hayawezi kutimizwa kwa wepesi wepesi. Yote haya yatatimizwa kwa kazi kubwa ambayo tunapaswa kuifanya wanasimba wote. Na ninaposema wanasimba wote, namaanisha kuanzia ninyi wanasimba wa Ruangwa na wanasimba kila eneo. Tunapaswa kwa pamoja kufanya kazi ya pamoja kuhakikisha kwamba Simba yetu inapata mafanikio. Tukifeli tumefeli wote. Kwa hiyo usisubiri mtu fulani afanye. Kila mmoja kwenye nafasi yake atimize wajibu wake, afanye kazi kadri alivyojaliwa, ili mradi Simba tuweze kutimiza malengo yake. Ligi sio nyepesi kama tunavyodhani, ushindani ni mkubwa kweli kweli. Ni lazima sisi kama Simba Sports Club tushikamane wenyewe kwa wenyewe, tupambane tunavyoweza, tuweze kutimiza malengo yetu ya kuchukua ubingwa. Kila mwana Ruangwa hapa ameshachoka miaka mitatu kupita bila kuchukua ubingwa wowote ule. Sasa mwaka huu tunasema iwe mvua iwe jua, tunataka makombe Msimbazi, na makombe Msimbazi yataletwa na wanamsimbazi wenyewe. Makombe Msimbazi yataletwa na wanasimba wenyewe. Hivyo basi kila mmoja kwenye eneo lake, kila mmoja kwa wakati wake apambane kadri anavyoweza tuweze kutimiza malengo yetu msimu huu. Na mwaka huu timu ya ubingwa tunayo ndugu zanguni. Kwa hiyo inahitajika nguvu kidogo tu ya kuiwezesha Simba tuweze kutimiza malengo yetu, tuingie kwenye wimbi la furaha. Ushindani ni mkubwa na hila ni kubwa kweli kweli. Hatuna budi sisi kama wanasimba kushikamana kweli kweli. Jana mmeona mechi pale Dar es Salaam, mechi ya Bibo na Korosho. Mmenielewa kwa haraka sana watu wa Ruangwa. Jana tumeshuhudia mechi ya Bibo na Korosho. Nyie ni wakulima wazuri wa korosho, mnaelewa Bibo na Korosho namna ambavyo vinashikamana kweli kweli. Sasa mshikamano wa Bibo na Korosho hauji bahati mbaya. Mshikamano wa Bibo na Korosho ni maalum kwa ajili ya kuiangusha Simba Sports Club. Na ndo hapo ninaposema ya kwamba tuna kila sababu ya kuungana sisi kama wanasimba na kupambana kweli kweli, kushindana na hila kama hizi za Bibo na Korosho. Tukilemaa kidogo, Bibo na Korosho kwa ushirikiano wao wanaweza wakatuangusha, lakini sisi wanasimba tukisimama thabiti, Tukisimama imara, hakuna wa kutuzuia hata kidogo. Hata waungane vipi, Bibo na Korosho hawana uwezo wa kutufikia. Lakini yale ambayo yametokea jana yametokea hadharani, kila mmoja ameyaona. Kila mmoja ameona ushirikiano wao namna ulivyo. Sasa hebu tujiulize, nyuma ya pazia Bibo na Korosho wanafanya mambo mangapi kwa ajili ya kuiangamiza Simba Sports Club? Hapo ndipo ninaposema ya kwamba sisi wana Simba tunapaswa kukaa macho kweli kweli na kuhakikisha kwamba tunamwangamiza kila adui ambaye anakuja mbele yetu. Na mwaka huu, kama tulivyoanza kusema mwanzoni mwa msimu huu, ni ubaya, hatucheki, tunaelekea kwenye kutimiza malengo yetu.
Na yoyote.
Kwenye kutimiza malengo yako unatakiwa usicheke na wowote. Na sisi tunawatangazia Bibo na Korosho, popote walipo tupo. Watakachofanya tunaruka nao mara mbili zaidi mpaka mnyama atimize malengo yake, malengo ya kuchukua ubingwa. Tunapoipigania Simba yetu, mwana Simba usione aibu, mwana Simba usimchekee mtu, mpelekee mtu ubaya ubwela kweli kweli, ili mradi tuweze kutimiza malengo yetu. Wenyewe wanafanya kadri wanavyoweza kufanya na wanafanya mchana kweupe bila kuona aibu hata kidogo. Na sisi wana Simba tunapaswa kuwa macho kweli kweli kupambana na hila kama hizi ambazo zina mrengwa moja kwa moja wa kutaka kutudhoofisha. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Ruangwa, tunapoelekea kwenye malengo yetu ya kupigania ubingwa msimu huu, lazima tutambue ya kwamba kuna watu wameshakata pumzi kwenye vita hii, na ndio maana wanaamua kuungana Bibo na Korosho kwa ajili ya kushindana na Simba. Na sisi tunawaambia waache waungane, mnyama atatukuta tukiwa tuko kamili gado kweli kweli. Ndugu zanguni wana Ruangwa, tuna michezo miwili ya kuamua hatima yetu msimu huu. Tuna mchezo wa tarehe 24 na tuna mchezo wa tarehe 8. Tukifanikiwa kuvuka salama kwenye michezo hii miwili, mnyama anachukua ubingwa bila wasiwasi wa aina yoyote ile, maana hawa wengine waliobakia tunapiga mchana kweupe. Sasa ndugu zanguni, mechi ya tarehe 24 na mechi ya tarehe 8 sio mechi za kuchukulia poa hata kidogo. Maana yake ni kwamba tuna kila sababu kuanzia sasa, tukishamalizana na Namungo moja kwa moja tunaanza maandalizi ya tarehe 24, na baada ya hapo tunakwenda kwenye maandalizi ya tarehe 8. Tukishamalizana na hao wakina Mashujaa, wakina Ken Gold, sijui wakina Prisoni, sijui hawa tunapiga asubuhi, mchana, mnyama anakwenda kuchukua ubingwa wake. Sasa lazima tuwekeze nguvu kweli kweli, kwa sababu hatma yetu msimu huu umeshikiliwa ndani ya mechi hizo mbili. Tupambane tunavyoweza kupambana, tuhangaike tunavyoweza kuhangaika. 24 mwezi wa pili tukiondoka uwanjani tunacheka. 8 mwezi wa tatu tukiondoka uwanjani tunacheka. Anzeni kuandaa sherehe za ubingwa. Hakuna mtu yoyote wa kutuzuia katika hao waliobaki safari hii. Ndugu zanguni, tumesubiri kwa muda mrefu mafanikio haya ambayo yameanza kuonekana msimu huu. Mwaka jana ama msimu uliopita tunakuja kucheza na Namungo, tulikuwa tunagombea nafasi ya pili. Uone ni kwa namna gani tulikuwa na wakati mbaya msimu uliopita. Mwaka huu tunakuja kucheza na Namungo tukiwa tunawania ubingwa, na sio tu kuwania ubingwa, tukiwa tuko juu kileleni mwa msimamo wa ligi kuu. Aliyetuchelewesha kurejea pale juu ni Dodoma Jiji tu, lakini na yeye tutamalizana naye, mnyama atarudi juu kwa alama moja. Muone namna gani timu yetu ina mabadiliko makubwa. Msimu uliopita tulikuwa tunawania nafasi ya pili, msimu huu tunacheza na Namungo tunawania ubingwa. Maana yake ni kwamba timu yetu ina ubora mwingi umeongezeka. Tunafanyaje sasa? Ni kuiongezea nguvu ili tuweze kutimiza malengo yetu. Mnyama arejeshe heshima yake, turejeshe mataji yetu, mambo yaendelee kuwa gwede gwede. Ndugu zanguni, mwaka huu tumewashika pabaya mpaka muda huu. Kwa wale ambao hawajafuatilia, leo hii wazee wa nyuma mwiko wameitisha mkutano na waandishi wa habari. Hiyo peke yake ni dalili ya kwamba mambo yameanza kuwa magumu mwaka huu. Na sisi tuwaambie tu wazee wa nyuma mwiko, hiyo bado kazi ndo kwanza inaanza. Tuliwaambia mwaka huu milango yao ya fahamu yote itazungumza. Wameanza na mlango mmoja wa fahamu, bado leo wamezungumza wazee, kesho watazungumza mabibi, kesho kutwa watazungumza vijana wa nyuma mwiko, mpaka watamaliza jinsia zote. Na Simba Sports Club tutaendelea kukanyaga kichwani mpaka tutimize malengo yao. Kawaida yao wanapoona dalili ya kuzidiwa, huwa wanatuma wazee wao na kuanza kutishatisha watu, tutaenda kwa rais. Sasa mwaka huu hata waende The Hague, mnyama tutaendelea kuwafanyia ubaya ubwela kila eneo. Hilo ni muhimu wakaelewa kabisa. Hatutawaacha kwa vitisho vitisho vyao kisa tu ni wazee. Hatutawaacha kwa vitisho vitisho vyao sijui kwa sababu sijui ni nini, sijui tumechangia uhuru. Huu ni mpira wa miguu, tutahangaika nao. Leo wamezungumza wazee, kesho kutwa wazungumze wengine, na sisi tunaendelea kupeleka moto kama kawaida. Mwaka huu hatumuonei mtu aibu, tunaendelea kufanya ubaya ubwela, tunataka heshima yetu mjini. Na hiyo ndiyo staili yao. Wakishaona mambo magumu wanatuma wazee wao. Sasa tuwaambie tu wazee, na sisi tutaruka nao hivyo hivyo kadri watakavyokuja. Hatutamuonea mtu aibu kwa sababu tu ni mtu mzima. As long as ameingia kwenye mpira wa miguu, sisi tutahangaika naye perpendicular kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu msimu huu. Kama hawawezi wajitoe kwenye ligi, mnyama amalizie ligi, tutakutana mwakani wakishajipanga. Ndugu zanguni wana Ruangwa, mwaka huu mambo yanaanza kuwa mazuri mapema. Mwaka huu moshi mweupe umeanza kuonekana mapema. Tulifanya kazi kubwa kwenye timu yetu ya kutengeneza timu yetu, tukaondosha baadhi ya wachezaji ambao viwango vyao vilionekana vidogo, na nyinyi ni mashahidi, mliona baadhi ya wachezaji viwango vyao vikiwa havistahili tena kuwa Simba Sports Club, tukaachana nao, na wengine tayari walikuwa wameshachoka na wenyewe tukaachana nao, bila kujali jina la mchezaji, bila kuangalia historia ya mtu. Baada ya kujiridhisha kwamba huyu hawezi tena kuitumikia Simba Sports Club, tukampa mkono wa kwaheri, tukaingia sokoni, tukachukua vijana wadogo wenye uchu na mafanikio, na baada ya kuja Simba Sports Club tumeanza kuona matunda yake ndani ya muda mfupi. Tulianza kwa kujenga timu na mpaka sasa bado tunajenga timu. Msiogope wapinzani. Tunajenga timu, lakini kwenye kujenga timu lazima uweke na malengo vile vile. Timu tunayoijenga tunaijenga ije ipiganie ubingwa, Na dalili zimeanza kuonekana za kuelekea kwenye ubingwa. Kwa hiyo palipobaki ni padogo sana. Wachezaji wetu wameshafanya kazi kubwa, pamoja na udogo wao wa umri waliokuwa nao, pamoja na ugeni wao katika mpira wa Tanzania, lakini tayari wameonesha matunda makubwa, tayari wamefanya kazi kubwa. Paliko baki ni sisi tu mashabiki wa Simba kwenda kuwaunga mkono wachezaji wetu ili waweze kutimiza malengo yao. Na mimi niwahakikishie na niwaahidi wana Ruangwa ya kwamba mwaka huu kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kila mwana Ruangwa atafurahi kwa mafanikio ya timu yake, atafurahi kwa ubora wa Simba yetu. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, jambo moja la mwisho ningependa kusisitiza ni kwamba tunahitaji kuwa na mashabiki ambao ni mashabiki rasmi waliopo kwenye mifumo rasmi ya klabu ya Simba Sports Club. Na kwa hili limekuwa ni rahisi sana, na wengi wamekuwa wakiuliza ninapataje kadi ya ushabiki wa Simba ama ninapataje kadi ya wanachama wa Simba. Kuhusiana na kadi za wanachama wa Simba, mchakato wa kudahili wanachama wapya ndani ya klabu yetu umesitishwa mpaka mchakato wa mabadiliko uweze kukamilika. Na leo nimemsikia katibu mkuu wa wizara wa michezo anasema kwamba mchakato wa Simba unaelekea mwishoni. Kwa baada ya muda mfupi utafunguliwa rasmi mchakato wa watu kuanza kuwadahiliwa kuwa wanachama wa Simba. Lakini wakati unasubiri kuwa mwanachama wa Simba, tunazo kadi maalum za mashabiki wa Simba, nazo ni kadi ambazo zinapatikana aidha benki ya NMB ama benki ya CRDB, na wala hakuna masharti makubwa. Ukiwa na kitambulisho chako cha kura ama cha NIDA au namba tu ya NIDA, unastahili kupata kadi yako na kuwa shabiki rasmi wa Simba Sports Club. Muhimu tu ukifika useme ya kwamba mimi ni shabiki wa Simba, nataka kadi ya Simba, unapata kadi yako, maisha yanakuwa gwede gwede. Na ukipata kadi yako hiyo, mchango unaotoa kwa kuwa na akaunti hiyo moja kwa moja inakwenda kuinufaisha klabu yako ya Simba. Kwa ndugu zangu wana Ruangwa, usikubali tu kuwa shabiki oya oya. Jitahidi upambane, uwe shabiki mwenye maslahi na klabu yako, kwa maana ya kuchangia klabu yako. Akaunti utakayofungua aidha benki ya CRDB ama benki ya NMB ni akaunti ambayo itakuwezesha wewe kufanya miamala yako mbalimbali. Ukishauza ufuta, fedha utakayopata unatia kwenye akaunti yako ambayo ni akaunti ya Simba na unaendelea kutumia kama kawaida. Ziko akaunti za kawaida, zipo za kina mama pamoja na akaunti za watoto, na bei yake ni rahisi kweli kweli. Ukienda benki utaambiwa sijakariri. Kwa hiyo ndugu zanguni, usikubali ukawa tu shabiki wa kawaida ambaye hauna faida hata kidogo na timu yako. Jezi hujanunua za msimu huu, akaunti vile vile huna. Hatuhitaji mashabiki wa sampuli kama hiyo. Nahitaji shabiki ambaye anaitumikia klabu yake. Wakati huu ambao tunapambana kuirejesha Simba kwenye makali yake, tunahitaji mchango wa kila shabiki wa Simba, tunahitaji mchango wa kila mwanaruangwa kwa ajili ya kuiendesha Simba yetu. Na kuna ufahari wake ukiwa shabiki ambaye una kadi rasmi ya klabu yako. Lakini kwa yule ambaye tayari ana kadi either CRDB ama NMB, anaweza kwenda na kubadilisha, akatoa kadi yake ya zamani akapewa kadi mpya ambayo ni kadi ya Simba Sports Club, na baada hapo unaingia kwenye mifumo rasmi ya klabu yako na unaanza kuichangia rasmi klabu yako. Simba hii sio Simba ya Mohamed Dewji peke yake, wala sio Simba ya Mangungu peke yake. Simba hii ni Simba ya kila mwana Simba.
Kila mwana Ruangwa ana haki na wajibu na Simba hii. Kwa hiyo usikubali kuishia tu juu juu kama mimi ni Simba, lazima na wewe uwe na jukumu lako la kufanya ndani ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Baada ya kusema haya, ndugu zangu wana Ruangwa, tusiache kununua tiketi ili kesho twende tukaifurahie Simba yetu, kesho twende tukaipambanie Simba yetu. Na tarehe 20 inafanyika draw ya kupangwa hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Na sisi Simba Sports Club tutakuwemo hapo kwenye kupangiwa draw, na tumjue mpinzani wetu nani, twende naye tukahangaike hatua ya robo fainali. Nikisema tumefurahi, mnaitikia hamjafuzu. Tumefurahi,
Hamjafuzu, hamjafuzu,
tumefurahi. Draw ya tarehe 20 haiwahusu. Nikisema draw ya tarehe 20 mnaitikia haiwahusu. Draw ya tarehe 20.
haiwahusu,
Kaka, mbona umenuna sana? Mpeni maji. Draw ya tarehe 20.
haiwahusu.
Draw ya tarehe 20 ndugu zangu haiwahusu. Draw ya tarehe 20 inatuhusu sisi Simba Sports Club na vilabu vingine vikubwa ambavyo sisi tunafanana nazo. Na niwaambie tu ndugu zangu wa Ruangwa, tukimaliza mchezo wetu kesho tarehe 19 naondoka moja kwa moja narejea Dar es Salaam na kwenda Qatar kwenda kushuhudia draw ya Simba Sports Club, na kwenda kuwawakilisha ndugu zangu wa Ruangwa, na kwenda kuangalia macho kwa macho tunapangiwa na nani. Nimesema wapi? Qatar baba. Ndugu zanguni, baada ya kusema hayo niseme asanteni sana. Tununue tiketi tukutane wapi? Uwanja wa Majaliwa. Asanteni sana, nawapenda sana wana Simba. Ubaya, tumefurahi draw ya tarehe 20. Asanteni sana.